Kuna habari ambayo niliisoma nikiwa chuo kikuu na sina hakika kama nitaikumbuka na sina hakika kama nitaisema kwa fusuli, lakini nitaisema habari ile. Ni juu ya bwana mmoja wa nchi ya mbali sana ambaye alikuwa na ndoa ya mitaala. Ndoa ya mitaala ni ndoa ya wake wengi. Mitaala ni wake wengi walioolewa na bwana mmoja, na mtaala ni mke miongoni mwa wake wengi wa bwana mmoja. Sasa alikuwepo ameoa wanawake wanne, na yule bwana alikuwa anawapenda wanawake wote hawa wanne kwa viwango tofauti tofauti. Na mke wa nne alimpenda zaidi kuliko wanawake zake wote kabisa. Mke yule wa nne ndio alikuwa pamoyo pamtima, alimpenda sana ujue. Huyo alikuwa ni kama mboni yake ya jicho, alimtunza sana. Mwanamke yule alimpa kila kitu alichohitaji, kuanzia mavazi mazuri mazuri kabisa, vitambaa vya bafta kutoka nchi za mbali huko marham za nardo, manukato ya kunukia, alimpa mke wake huyo wanne. Alimpamba kwa mapambo mbalimbali, bronki na bizimu, vitambaa abiadh. Alimremba, hakuna urembo ambaye aliacha kumpa, na kila mahala alipokuwa anaenda alienda naye. Kwa vyakula vya kupendeza, mapokopoko manjari, alimpatia mke wake yule. Na alikuwa anamwambia, mimi ninakupenda sana. Mimi ninakupenda sana. Na kweli wake wengine walijua kwamba anampenda yule zaidi kuliko wengine wote. Na mwanamke mwingine aliyempenda ni mke wake wa tatu. Mke wake wa tatu alimpenda kweli, nguvu zake zote, muda wake wote aliwekeza kumpata mke wake wa tatu, kumfurahisha mke wake wa tatu. Na kila sehemu ya heshima alikwenda pamoja na huyu mke wake wa tatu. Alimtumikia kwa mengi sana mke wake wa tatu, alimpenda sana. Halafu mke mwingine aliyempenda sana ni mke wake wa pili. Mke wake wa pili katika mambo ya husuyo maisha walijadiliana naye, mambo ya ushauri walishauriana naye. Alimsikiliza zaidi huyu mke wa pili kuliko wengine. Alitumia muda wake pia mwingi katika vipindi vya raha na vipindi vya shida, alitumia sana na mke wake wa pili. Lakini mke wake